Ambaye ni mwenye baraka atakubariki na atakutenda mambo yaliyo makuu. Wewe ambaye tunashiriki pamoja na wewe, unatupata ukiwa mtandao wa YouTube, Bwana akubariki akutende mema. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo Kamande, nahubiri na kanisa la Victory Church kule Thika, nahubiri na kanisa la Pillar of Light Worldwide Church, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Sitaki nipoteze muda, nataka ukaweza kushika gadget ile ambayo unatumia. Ukisha shika hiyo gadget, ukaweza kugawana mahubiri ya siku ya leo kwa watu ambao Baba atakusaidia. Na ninakushukuru sababu ya vile ambavyo umekuwa ukifanya. Lile silo jambo nalichukulia tu hivi, huwa nalichukulia kwa uzito mwingi, maana isipokuwa ni wewe umekuwa mtu wa kugawana hayo mahubiri, umekuwa mtu wa kualika marafiki wako wakati ambapo unasikia neno na unasikia kwamba lina ubatilisho, unawaalika marafiki wako. Kanisa hili hatungekuwa tumefika mahali tumefika. Hivyo Bwana akubariki popote ulipo, akuinue na akutende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ninaposema vile, nataka ufungue maandiko matakatifu. Nataka ufungue maandiko matakatifu. Ninapoendelea kusema hivyo, fungua Biblia yako, na mimi nitasoma na Biblia yangu ya Kilugha yetu. Kilugha yetu inakuwaga Kilugha ya Kiswahili. Najua siku hizi niligeuka nikakuwa Mswahili sababu tuko na wapendwa wetu wengi sana, akina Nyamboke, akina Elmeda Makos, akina Eunice Achieng. Tuko na wapendwa wetu wengi ambao Bwana aliwaleta kwenye madhabahu hii, na ndiposa tumege mkate pamoja na tushiriki neno pamoja, na najua kwamba Bwana atatubariki. Mathayo 10:16. Nataka kukunenea wewe siku ya leo. Ufungue Mathayo 10 mstari wa 16. Mwenye kuandika anaweza andika pale ya kwamba ni Mathayo 10 mstari wake huu ni mstari wa 16. Na najua tutabarikiwa na Bwana na atatutenda mambo yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka kunena ya kwamba ujihadhari katika maisha tunayoishi, maana Yesu aliona mambo yote ambayo yanapita kwa wakati huu na yanapotendeka kwa wakati huu. Kristo aliyaona, na alipoyaona akasema, wapendwa, nawahurumia. Ni kwa nini? Maana mimi nimewaacha kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na tunasoma hapo, watu wengi ambao tumeokoka, we are very genuine. Tumeokoka sana na tunampenda Bwana, maana kama kuna kitu mimi najua, watu wanampenda Mungu, watu wanampenda Bwana, wanampenda Mungu kwa ukweli. Lakini wapendwa, wengi waliookoka, wale ambao wameokoka ni wale Yesu anasema ninawahurumia sababu naliwaacha kama kondoo katikati ya mbwa mwenye katikati ya mbwa mwitu, mbwa mkali mno, mbwa ambaye hataki kuspia hata kitu kidogo. Nimesema ni Mathayo 10, twende pale ndiposa nisome, tuzame katika neno. Uwepo wa Bwana uandamane nasi, na kuomba tu Roho Mtakatifu wa Mungu ukubali kuandamana nasi, na mambo yatakuwa mazuri na yatakuwa mema. Maandiko inasema, nimeanza kusoma. Maandiko inasema wapendwa, na ni Yesu mwenyewe anayenena, na ananena akinenea wanafunzi ambao amewamimina mafuta, ambao aliwafundisha kuhubiri, akawafundisha kuwa wainjilisti, akawafundisha kuwa watu ambao ni kwa kusambaza neno katika jina la Yesu Kristo. Ngai witũ arogocwo. Unaokoka ukiwa msichana, unaenda kanisani, kumbe mahali umeenda kanisa, mchungaji unayempata ni mbwa mwitu. Na siogopi nikisema hivyo. Unaanguka mikononi mwa mbwa mwitu. Badala aangalie matatizo ulio nayo, akuombee. Jambo la kwanza anaangalia kama matiti yamesimama. Naangalia kama matiti yamesimama, iko saa 6. Kiona matiti imesimama, nakuja nakwambia mwale wa ithe witu, ingia pale kwa ofisi tuweze kuomba. Unajipata huko mikononi mwa mbwa mwitu. Maandiko inasema ya kwamba angalieni, mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka. Jambo la kwanza, kile kitu ambacho kitakuokoa katika maisha tunayoyaishi, kile ambacho kitaokoa wokovu wako, kile ambacho kitafanya ukuwe mtu mwenye kushinda, jambo la kwanza ni ukuwe na busara na hekima. Jambo la pili, wewe mwenyewe ujue ni wewe umeokoka. Wacha kusema tumeokoka, mambo ya wingi.
From today uyaweke full stop. Najua injili ya leo siwezi nikapendwa, maana kuna makombora mazito Bwana nitayaachilia. Kuna makombora mazito sana nitayaachilia. Na watu wengi leo hawatanipenda. Na watu wengi leo hawatanitaka. Watu wengi leo mpaka wengine watahama kanisa. Maana ya ukweli nitakaosema. Na mimi nakwambia ukweli nitausema mpaka Kristo atakaporudi, ama anizime mdomo aniambie sasa mtu wangu ni hivyo. Anizime, aniweke zip, anipige push. But the truth is, jambo la kwanza, mlipookoka mliokoka na nani? Ulipookoka uliokoka peke yako. Ukasikia injili ikihubiriwa, ukasikia neno likipaswa, ukasikia ya kwamba nitafuata sauti hii, na sauti hii nitakapoifuata nitatenda vile ambavyo Yesu Kristo alivyokuarifu na ukafanya. Kwa hivyo ujue mimi hatukuokoka na Pastor na Maina Francis. Hatukuokoka siku moja na Pastor Charles. Hata kama tumehubiri pamoja miaka mingi, hata kama tumelelewa tukiwa wanarika, hata kama tulianza kuhubiri kitambo, jambo la kwanza hatukuokoka pamoja. Hivyo mbinguni, mimi najua ile mbinguni naendanga. Mimi siwezi sema tunaendanga mbinguni na mtu. Hapana, itakiwe kuliodhiaga ni sijui. Na kile ambacho Wakristo tumekosa, badala ya kuabudu Mungu, tumekuwa tukiabudu wachungaji. Tumekuwa tukiabudu askofu. Tumekuwa tukiabudu watu ambao ni watu ambao ni mbwa mwitu, ambao wamejivika ngozi la kondoo, lakini ni chui anayetoa makucha. Hakuna kubembelezwa. Jambo ambalo linafanyika ni kutendeka, linatendeka dhambi palipo kuangalia katika macho yako. Itawezekana namna gani? Wewe unaelekea kwa kanisa na unajua kwa kweli pastor amerundika mtu mimba, na unaenda ile kanisa na unasema we tukanorote ndungata ya Ngai, no wakwirwo ni ndungata ya Ngai, ucio ni mwitungatĩri. Kuna mchungaji na mjichunga. Hayo ni mambo mawili. Kuna mchungaji na mjichunga. Yule mtu wa kujichunga ni yeye ambaye anaona kitu kizuri, anaona watoto wa watu, hakuna kuwahurumia, anawatumia vile ambavyo anataka. Unajua ni kwa nini dunia imekaa namna hii? Sababu watu ambao Mungu aliwaachia kondoo wakawalishe, walikataa kulisha kondoo, wanataka kukula kondoo. Sema amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Akawaambia Yesu mwenyewe, na yale maneno ndio nitakao kuambia siku ya leo, ya kwamba ni lazima ukuwe na busara. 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 Lazima ukuwe na busara. Maana kanisa siku hizi zimekuwa kama lodging. Kanisa zimekuwa kama kilabu. Kuokoka kumekuwa ni mtindo wa kila mtu. Makahaba walio na kipini, makahaba walio na degree wameokoka, sababu wanatoa matoleo kanisani. Hata watende dhambi, hata wafanye nini, hakuna mtu wa kuwauliza. Sababu ya nini? Nimewaacha kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa ni vizuri ujiulize, je, ndiyo mimi ni kondoo? Niko mikononi migani? Jambo la kwanza, maandiko ikasema katika mstari wa 16 Mathayo 10, tunasoma Mathayo 10:16 ya kwamba angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Hua ni jiwa. Kitu cha kwanza Mungu aliwaambia ni lazima mkuwe na hekima kama nyoka. Unajua ni kwa nini? Sababu Mungu aliipa nyoka hekima hii. Nyoka haina miguu, ina sense na tumbo, inasikiliza na tumbo, na inaweza kusense nyayo za mtu zikiwa mbali sana wakati ambapo anaingia. Na ĩgakoma na ĩkehitha. Na nyoka no ĩtũre gwaku nyũmba na ndũmenye kana ĩkuo. Bwana asifiwe. Hivyo wakati wowote ambapo unafungua kinywa chako mpendwa, unasema ninaenda kugawana maneno haya na mchungaji, naenda kugawana maneno haya na mzee wa kanisa, chunga, kuwa na busara, maana uliwachwa dunia hii kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ndiposa mtu anakuambia leta pesa, unamwambia niko na pesa fulani, anakuambia leta pesa tuziombee.
Oh, ukifungua macho haziko. Usiokoke na ukuwe mjinga. Usiokoke na usikuwe mjinga, wapendwa. Wacha nikwambie siku ya leo, kile ambacho kitafanya watu wengi watakosa kufika kwenye destiny, sababu walikataa kuwa na sauti. Mlikataa kuwa na sauti. Na uchunge, uchunge usije ukahukumiwa sababu ya kukosa hekima. Wacha nikwambie, siku ile ambayo mimi kama pastor ninakwambia kuja msichana, tuonane kando, kuja twende out, kuja twende dinner, naanza kukupapasa matiti. Unapaswa kusimama kama mtu aliye na busara na hekima, na uniambie pastor, you are my pastor, wewe ndiye huwa unanihubiria. Mambo kama haya hayawezekani kamwe, hawezekani. Wacha nikwambie, yule mtu utampa mawazo ya kubadilika, sababu pia wewe umesimama kwa msimamo wako. Wacha tuseme ukweli, hata kama wachungaji wamekuwa vichwa maji, hata kama waaskofu wamekuwa kichwa maji, pia sisi wanadada tumekuwa kichwa maji. Wacha tukubaliane, hakuna bunduki ulisurutishwa naye ndiposa uzae na pasta. Hakuna bunduki ulisurutishwa naye ndiposa uzae na mzee wa kanisa. Hakuna kusurutishwa, ulisurutishwa, ulijipeleka mwenyewe, ukajipendea mwenyewe, ukajipanda kwenye kitanda mwenyewe, ukavua masuruali yako mwenyewe, alafu nakuja kutuambia ziliendaga ziliteremkaga. Ni wapi ambapo ulisurutishwa? Kuwa na busara kama joka, ukuwe na busara na ukuwe na hekima kama joka, na ukuwe mpole kama hua. Sema amen. Wacha tusemezane ukweli. Nĩ twĩtuaga mũno airĩtu rĩrĩa tũhonokete mũno, twĩtuaga mũno rĩrĩa tũhonokete atumia. Najifanya sana tumeokoka. Ni nani alisema nilisurutishwa ama nilibakwa ama nilishikwa na nguvu? Who forced you? Ulijipeleka mwenyewe. Na ndiposa huwa nakwambia mimi hauwezi ukaingia kwa ofisi yangu ukiwa peke yako kama wewe ni mwanadada, na siwezi nikakubali, siwezi nikakubali, maana najua mitego shetani aliyomiweka ni mingi, na najua ya kwamba anytime shetani anaweza kuwa na mpango wa kunirudisha chini nitoke katika njia za Bwana. Mimi sio mpumbavu, ni lazima niwe na hekima. Nĩkĩ mwĩtĩkagĩra nĩkĩ gũthiĩ nginya tũmahuti-inĩ? Unajua niliaibika sana. Mama moja amekuja akaniambia, pastor, nataka uniombee. Nikamuulizia na kuombea kwa nini? Kaniambia nilikuwa naenda kwa pasta wetu kumfulia nguo. Nikamuuliza pasta ameoa? Nikamuuliza pasta ameoa? Akasema ye pasta ameoa, bibi yake anakuaga Meru. Sasa sisi kama wamama wa kanisa tunaendaga kila moto na seko yake kufua nguo. Wewe kwenda huko. Mnaendaga kila siku kufua nguo kwa pasta, na kila mama anaenda na chance yake. Huyo mama nilimkemea mpaka akatoroka kanisani. Sikwambii mbali, nakwambia kanisani. Kakuja akaniambia sasa nasikia nikiwa guilty maana nilienda kufua nguo huko Wednesday, eh? Nikaenda kufua nguo huko Wednesday, akakuja. Wakati alikuja akaona nimeinama, akanigoga na huku nyuma, alafu akanibeba juu juu akanipeleka kwa kitanda. Wewe ni shetani, wewe ni shetani. Nikajua kumbe, wacha nikwambie, nikakwambia kumbe ile roho ambayo iko ndani yake ameitoa kule baada ya kulala na mchungaji, aka make sure mchungaji ame backslide, na hiyo kanisa haiko, reke ngwĩre, hiyo kanisa iliisha. Sasa umetoka huko ukuje kwegu, ukuje sasa unipatie hiyo story na mambo mengine muachage kwenda kuambia pasta, kwenda kwa magoti, upige magoti umulilie Bwana. Unaenda kuambia pasta, nataka uniombee, mzee yangu hawezagi kibarua ya kitanda. Wewe unafikiri pasta atafanya namna gani? Atakunyorosha? Kwa nini usiende kwenye magoti na ukalishe mke wako chini, mme wako chini, na umpikie chakula chenye nguvu, apate nguvu ya kulima shamba? Mbona unaenda kuambia pasta? Wewe pia uko na tatizo, wina gathina winako, maundu mangĩ nĩ makuna maru na kwaranĩria. I will tell you the bitter truth. Maana haya ndiyo yamekuwa machukizo mbele ya Mungu, yamekuwa machukizo mbele ya madhabahu. Tumezoea Mungu, kila asubuhi ni dhambi, kila jioni ni dhambi, kila asubuhi ni dhambi. Hey, tumekuwa tunafanya mambo ya machukizo mbele za Bwana. Acha tusemezane ukweli. Kama unabadilika ubadilike leo. Kama unasikia usikie leo. Wewe huoni aibu unaenda kwa pastor?
Eti kuosha nguo peke yako na pasta ako peke yake na mke wake ako na mke yake ako gishagi. Kwani unafikiri pasta ni malaika? Ako na mwili na damu, na shetani hupita kama umeme. Mambo mengine tumejikuta ndani yake ni sababu sisi wenyewe tunajisukumia ndani ya haya mambo. Tunajisukumia ndani ya haya mambo. Ni hivyo tu twaraga. Ati my boss alinipata kwa ofisi, akanipata kwa ofisi, akafunga mlango, halafu akanirape. Kwani hauna mdomo wa kupiga duru na kumwambia no? If I say it is no, it is no. Akikubaka nenda uripoti. Wacha kulimia dhambi. Mkizoeana na dhambi inazaa kifo. Mkizoeana na dhambi inazaa kifo. Maandiko inasema ya kwamba, hebu sikia. Na ndiposa nimekwambia ujue wewe uliachwa. Umeokoka ndio, lakini kile ambacho kimekuzingira, watu wanakuinda asubuhi na jioni, maana wewe ni kondoo na uliachwa katikati ya chui wala watu. Sana sana my brother Charles Peter unasema speak it as it is. Unaweza kuwa namna gani? Wewe ni msichana umeokoka, unaenda kwa ofisi iliyo na mwanaume na sketi imepita juu ya magoti, unainama matako yote iko nje na umeokoka. Wewe Jezebeli, laketwira nema, ile roho iko ndani yako, uko na roho ya Jezebeli na haujitambui. Na wacha nikwambie utalia, wacha nikwambie utachomeka, wacha nikwambie utahukumiwa, wacha nikwambie mpendwa, ni lazima upotelee dhambi ndiposa shetani yakupotelee. Karibia Kristo naye pia atakukaribia. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko inasema ya kwamba tuko mstari wa 16, Mathayo ni 10. Maandiko inasema basi kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Jihadharini na akina nani? Na malaika. Jihadharini na ng'ombe. Jihadharini na mbuzi. Hapana, jihadharini na wanadamu. Maana kama kuna watu watazuia wale wengine wafike katika ufalme wa mbinguni ni wanadamu. Gutira andu ng'ombe yaku meni ikagiria wone Ngai, hatirĩ. Maana mpango wa mwanadamu ni akusukume, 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 akusukume mpaka ukose matumaini na ukose mwelekeo. Wapendwa, ungalijua ni wewe uliitwa, na hapo ndipo tulitangulia kusema ungalijua ni wewe uliitwa, no utigane na andũ. Na rĩrĩa ũgebundithia gũtigana na andũ, ile siku utajifunza kuachana na watu na kukaa maisha yako wewe mwenyewe na kuomba kibinafsi na kuelekea mbinguni kipamoja, hapo ndipo mambo yako yatakapobadilika. Maana wanadamu ni kizuizi. Wakati ambapo unajenga nyumba, unaweka ukuta wa stima, hauweki ukuta wa stima sababu ng'ombe wataingia. Hauweki ukuta wa stima sababu nugu wataingia. Unaweka ukuta wa stima, unaweka CCTV sababu ya mwanadamu. Kama dunia hii, kama kwa nyumba yako, kama kwa ofisi, tunaweka CCTV mwanadamu asiingie, maana mwanadamu ni muharibifu. Je, mbona wewe unakubali kutoa moyo wako kwa mwanadamu? Mpango mwanadamu alio nao ni kukuangamiza, kukumaliza, kukugandamiza. Mimi sisemi maneno yangu binafsi, nasema maneno Yesu aliyoyasema ya kwamba jihadharini na wanadamu. Na nikakwambia kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church, na wale ambao tulianzana nao wanajua, mimi hakuna siku nitakuja nikwambie utabarikiwa, utainuliwa. Baraka za Mungu huja automatically wakati ambapo umechagua kuwa mtakatifu, wakati ambapo umechagua kuenenda na mienendo iliyo ya kweli na haki, wakati ambao mpendwa umechagua kuyatenda mambo yaliyo mazuri, umelitii neno la Bwana, umetii sauti yake, umefuata maagizo yake, ona ndumenyaga ũkĩrathimwo, ũthitũkaga ũgakora bengi yaku, unastukanga unapata kwa bank, aya, kumbe niko na milioni, haya, kumbe niko na 100,000 kadhaa, haya, kumbe nimeshanunua kashamba, haya, kumbe nimeshaanza kujenga. Kwa sababu ya nini? Maandiko inasema simply, na sijui kwa nini watu wanadilute neno la Bwana. Maandiko inasema vizuri, tafuteni ufalme wa mbingu kwanza, na yale mengine Bwana Atawazidishia. Mathayo 6, enda usome. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na yale mengine Bwana atakuzidishia. Hivyo jambo la kwanza, tutafute utakatifu. Jambo la pili, tutafute habari iliyo ya ukweli. Jambo la tatu, tuepukane na dhambi na tumpende Bwana na tumpende Mungu na tumlilie yeye. Mambo mengine yote yatafuata. Na angekwira na nitaishi kukwambia, kama wewe unashiriki kanisa, likuwe la online, likuwe ni mahali uliko, likuwe ni hapa Kenya, likuwe ni kanisa Victory, ikuwe ni Full Gospel, ikuwe ni Independent, ikiwa ni Catholic, ikiwa ni Anglican, kama unashiriki kanisa na hamkemewi, kila wakati mnaambiwa Jehova ni ekomurathi marabii kiutaraina kobokobo, hiyo ni uongo, unadanganywa. Mahali unaelekezwa ni kwenye moto. Baraka za Mungu hazikalii uchafu. Ni yeye amesema ya kwamba baraka zake hazifuati na laana. If you are there, if you are here, kuma rĩrĩa wahonokire na ũkĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha, a certain church, haujawahi sikia umeambiwa tubu, haujawahi sikia umeambiwa achana na dhambi. Hiyo kanisa ujihadhari sana mahali na kuelekeza, na huyo pastor umchunguze vizuri, huyo askofu umchunguze vizuri, behind the scene, behind the scene umchunguze vizuri sana. Namshukuru Mungu maana kuna siku watu watakuja kuanikwa hapa, mtashangaa. Hapo ndipo utasema, "Hey, mtumishi wa Mungu Pastor Kioko alikuwa anajua venye alikuwa anasema, waragie kawe na homa. Alikuwa anasema vile alikuwa anajua." Sababu ya nini? Hamtaki ukweli. Unataka utabarikiwa, utainuliwa, utafanywa. Unataka uende kanisani ukiwa uchi na usiulizwe, sio kwangu. Aa, kama ni Bwana alinipa kazi ya kuchunga kondoo wake, kama ni yeye aliyenimimina mafuta kwenye kichwa changu, mutikare guka, mutikare, mutikare muciĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrekereria andũ mathiage kanitha me ndĩthĩ. Wanadamu, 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 kile ambacho wanadamu wanafanya wata make sure hautafika mbinguni. Juzi nimekuambia Musa alikosa kuingia Kanaani, sio sababu alikuwa anaongoza ng'ombe, sababu alikuwa anaongoza watu wenye akili timamu, watu ambao walitoka Misri wakaona miujiza Bwana aliyoifanya, wakaona milango iliyofunguliwa, wakaona miujiza ya kwamba Bwana aliteremsha, waliwekewa joka kwenye mti wakati wa magonjwa yao, wakitazama joka wanaponywa. Wakaona haya yote, lakini waka make sure ya kwamba mission tuliyo nayo, huyu Musa hafiki huko. Jizuie sana, jichunge sana. Maandiko inasema ujihadhari, ama sio kumeandikwa namna hiyo. Mathayo 10 mstari wa 10 na ngapi? Tuko mstari wa 17 ama tuko na mstari wa ngapi? Tuko mstari wa 17. Maandiko inasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Kazi yao ndiyo hiyo. Katika injili hii tutatwangwa mpaka mimi hata sistuki. Juzi mwanamke amekuja akaniambia, "Pastor, nataka uniombee." Msichana tu ametoka mbali akakuja akaniambia, "Pastor, nataka uniombee." Hebu sikiza nikwambie hadithi. Mimi sipendi makesi mingi. Nikamuuliza ni nini mbaya? Akaniambia niliitwa na pastor fulani. Akaniambia, hebu sikia, hebu sikia nikwambie, ameitwa na pastor enemy of the gospel, na tunaenda mbinguni pamoja. Kaambia pastor, huyu pastor ameniambia atanilipa 20,000. Niingie kwa Facebook, niingie kwa Instagram, nikuharibie jina, niseme niko na mtoto wako, na niseme tumelala pamoja na tunalalanga pamoja kila wakati. Nashukuru Mungu kwa kuwa yeye hupigania watu wake. Aliniita tukaenda mahali kunaitwa Kirigiti Stadium. Ni kama penye tu nimepata huyu dada ameningoja. Maana aliniona nikiingiza gari akanisimamisha. Sijawahi muona. Na nakwambia ni kipusa maridadi kweli kweli. Na mimi sababu singekubali kuingia na yeye kwa gari yangu. Mimi najua sana kuepuka dhambi. Kasimamisha gari nikatoka nikamwambia niambie dada. Kaniambia, "Pastor, hatuwezi kuongelelea hapa, kuna watu wanauza nyanya na nini hapa." Tukaenda chini, mahali chini ya mti. Nikamwambia kabla tuongee nataka tuombe. Sababu mimi wale wananijua. Before we start anything, ni lazima tuombe. Akaniambia, "Nimeambiwa nitalipwa 20,000, pastor. Niseme uko na mtoto wangu, Na niseme huwa tunalala na wewe, na nimekataa kulea mtoto vile ambavyo mliona wakifanya nani Maraga. Nikamwambia mwenye kukuambia hivi, faida yake ni gani? Kaniambia faida yake anataka kubenefit na washirika, maana wakati ambapo kanisa litazambaratika washirika watahama na wataenda kwake. Nikamwambia badala ya hivyo vyote, Bwana akubariki msichana na Mungu akutende mema. Kaniambia nataka uniombee niokoke, maana nilikuwa nimedanganyika, lakini Roho wa Mungu akaniongelesha, tukaomba pamoja. Nikamtuma kwa huyo mtu, lakini alikataa kuniambia ni nani. Nikamwambia enda mwambie akuje kwa washirika nimpe. Nimwambie akuje nimpe washirika. Maundu mangĩ matũmaga ndĩre mũno. Wapendwa, mimi hakuna mtu niliita kwa kanisa hii. Hakuna mtu niliita kwa kanisa hii wapendwa. Kanisa hili wakati ambapo Bwana aliipanda, nashukuru mzee kama Charles Peter, wakati ambapo nilihubiri kwa miezi mingi, mzee huyu alikuwa silent listener. Na nashukuru Mungu maana wakati jambo hili lilikuwa linatokea, wakati tulikutana na huyu dada, kuna intercessor moja wa kanisa hii. There is an intercessor, a good brother of mine, ambaye huwa ana intercede juu yangu. Mungu alikuwa amemnenea na ndoto. Mungu akamnenea na ndoto, akamwambia pastor, nimeona gari yako imeenda na imeingia, imefanya accident, lakini nimekimbia na ikacontrol na nikairudisha katika barabara, nataka tuombe. Kumbe kuna kitu shetani alikuwa anakiandaa mbele yangu. Wacha nikuambie wapendwa, na ninatangaza hivi sababu najua kuna watu wanakujanga kuchungulia, wale ambao wanatumana. Listen to the word of God. Habari ya ukweli, hata mlete wasichana wakiwa uchi, mlete watoto kwenye kanisa langu, muwalete kwenye milango ya kwangu, neno la Bwana la ukweli nitaacha kulihubiri wakati ambapo Bwana atasema sasa imetosha. Wakati ambapo atasema limetosha, hapo ndipo nitaanza kusema ukweli. Hautaki uambiwe wewe ni mchungaji na unalala na mamama wa watu. Nitasema na nitazidi kusema mpaka mbingu likubadilishe wewe. Haunitishi na haunibabaishi. Kunaye Bwana aliyeniita. Wanadamu, maandiko ikasema, Yesu akasema, jihadharini na wanadamu. Na kile ambacho kinanisaidia ni kimoja. Kile ambacho kinanisaidia ni kimoja, ya kwamba mimi vita zangu na maneno yangu na marafiki wangu wako katika magoti yangu. Maana ni malaika wa mbinguni, ni Bwana mwenye enzi, ni Bwana mwenye utukufu, ni Bwana mwenye kibali. Oh, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Maandiko inasema hivi, mstari wa 17. Watawapeleka barazani na katika masinagogi ya na watawapiga. 18. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Jambo ambalo nataka nikuambie wapendwa, hata majaribu ya yuke namna gani, hata mateso ya kuwe namna gani, hata mambo ya kuwe namna gani, tutang'oka kwa Yesu. Hatutang'oka kwa Yesu, hatutabanduka katika njia zake, hatutatoka kuhubiri, hatutatoka kuongea ukweli. Maandiko inasema tutateswa, tutanenwa, tutachukuliwa, tutapelekwa kwenye masinagogi. Lakini ukweli ni kwamba wapendwa, katika njia za Bwana hatutatoka, katika wokovu hatutatoka, katika utukufu hatutatoka. Kuna kile ambacho tulikiona wakati ambapo tulipiga magoti na kumwambia Bwana, turehemu, tumekuja. Yeye alitutafuta, yeye alituosha, yeye alitujaza kwa wema wake. Hata kama nituwekelewe mambo katika njia za Bwana hatutatoka. Limagai maroho. Haleluya. Tukue tukipima maroho na ujihadhari na wanadamu, nimekwambia hivyo, na sio mimi nimeandika, ni Biblia imesema. Praise the name of the Lord.
Kile ambacho ulikisikia siku ya kwanza ulipookoka, kile ambacho ulikipata siku ya kwanza Yesu alipokuita, ndoto ambayo uliona, kile ambacho ulikisikia, naomba ukakifuate milele na utangaze msimamo. Kwa Yesu hatutatoka. Walijaribu kumaliza Yusufu, lakini ndoto za Yusufu bado ziling'aa. Jina la Bwana litukuzwe. Yusufu bado aling'aa. Walipomuua Yesu, wakadhani ya kwamba injili imefika mwisho, wakadhani ya kwamba kufunguliwa kwa wapendwa kumefika mwisho, lakini maandiko inasema ya kwamba walipomfunga Yesu walidhani ya kwamba wameshinda, kumbe badala yake injili ilisonga, injili iliendelea, ikawa ndio mwanzo wa a new revelation ya kwamba pia wamama wanaweza simama mbele za Bwana na kutangaza neema na ushindi wake. Si useme amen. So, can somebody say amen? Si useme tu amen, useme hallelujah, useme glory to God. Bwana atukuzwe, ainuliwe. Unataka kuga amen niki? Uge amen. Useme amen. Useme amen, useme amen, useme amen. Maana kwake hatutoki. Kwa huyu Yesu hatutoki. Ndiyo tunajua sisi ni kondoo. Na sasa nataka uwe na hekima. Jeribro, from today Rose wa Kiroma, from today Mother Rose Selector, from today Joyous Jovio, from today Boina Boina, from today Ann Joseph, from today Charles Peter, from today Isaac Njau, from today Mary Wawero, from today Francis Maina, from today John Ole Maina. Nataka ujue kitu. From today Anji Mkagima, nataka ujue kitu ya kwamba mbinguni unaenda peke yako, hamwendi na mtu, na magoti utapiga peke yako. Ruth Njoroge, mpaka mume unayempenda, mpaka mke ninayempenda, mbinguni hatuendi pamoja, maana sijui mienendo yake na siwezi nikatoa ushuhuda, lakini kwa kweli mimi najua nimeokoka na nampenda Yesu, nachukia dhambi. Kile ambacho ninakielewa ni ya kwamba hata shetani asimame na makombora, hata shetani asimame na mabunduki, ukweli ni kwamba neno la Bwana hatutaacha kulihubiri. Haleluya. Unaona, wakati ambapo unamtafuta Mungu, kuna mwingine amekaa chini anachora diary ya vile ambavyo atakumaliza, anachora diary vile ambavyo hautafika. Wapendwa, nimekuambia ya kwamba jihadhari, maana wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Nataka ujue ni kama vile ambavyo unaona swara anawindwa na wanyama wote wa kila mwitu, hivyo ndivyo ulivyookoka, ulianza kuwindwa, ndiposa watu watafuta your downfall, lakini hawataipata. Maandiko inasema, tuendelea kusoma, maandiko inasema ya kwamba lakini 19, lakini hapo watakapo wapeleka msifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Wakati wowote ambapo watu watawatukana, watawasimamisha, watawawekelea mambo, hapo ndipo nataka nikuonye. Kama uko hapa ulikuwa Mkristo, mtu akikutukana unamjibu na matusi, kutoka leo nataka hiyo tabia ikome na ikome milele. Ndio umewekelewa jambo unasikia kama utalipuka. Umewekelewa jambo unasikia ya kwamba siwezi nikavumilia tena. Usijipiganie, maana maandiko inasema wakati ambapo mtakuwa mahali pale mumekosa jambo la kusema, watakapo wastaki, watakapo wasema, watakapo wanena, watakapoongea maneno machafu, watakapoongea maneno mazito, oh, msitafute jambo la kusema. Maana yake kutoka leo usiwe unatafuta maneno ambayo utajibizana na watu, lakini kile ambacho utafanya ni kusimama. Utasimama ukiwa mahali pale, Mungu atakupa maneno utakayosema. Unasikia vizuri wapendwa? Sijui kama umeelewa. Yaani umefinywa, yaani umefinywa, umefinywa sana na mambo, umewekelewa mambo mazito. Wanasema mpaka uligoroga mzee yako, wanasema ulifanya mambo yasiyofaa, na ndani ya moyo wako unashindwa utafanya nini. Siku ya leo una kesi ambayo una kesi na ni mambo uliwekelewa. Usijitetee, Maana wakati ule ambao utakuwa umesimama mahali pale, utakuwa umefika mwisho wako, utakuwa umekosa mwelekeo, utakuwa umekosa maneno ya kusema. Maandiko ikasema wakati ule utakaokuwa umesimama pale, Bwana atakupa maneno utakayoongea. Na unajua kiugo kimwe kĩarĩtie kwĩ Ngai, neno moja ambalo limetoka na Bwana, neno ambalo limetoka na Bwana ni neno moja, unaliachilia. Oh, mashetani mapepo yote wanatii. Walipomleta mwanamke aliyeasi mbele ya Kristo Yesu, Yesu alichukua kijiti akachora chini, kawaambia ya kwamba mwenye hajawahi tenda dhambi, mwenye hajawahi tenda kitendo ambacho ni kinyume na neno la Bwana, hebu achukue jiwe akamgonga. Hakuna aliyemgonga, maana wanaume waliokuwa wamemleta, oh, kumbe ndio walikuwa wanaenda kununua kile ambacho huyu mama alikuwa anauza. Na wanajifanya tunaishi dunia ya watu kama hawa, mationaga migogo maitho mao. Na ndipo Yesu akasema kabla ya kutoa kipengele cha kijiti kilicho ndani ya jicho la mwenzako, kwanza angalia ndani yako ya jicho yako kuna kisiki. Alichora chini. Si wamemletea mama ameasi, wakamletea akamwambia tumepata akijiuza kimwili. Walikuwa wanafikiria kwamba atasema mtandikeni na mawe akufe. Akasema hapana. Akiwa amesimama pale, Bwana Mungu akampa hekima, akachora mstari chini, akawaambia kama haujawahi asi mugonge. Hao ndio watu tulio nao. Haleluya. Wanakufukuza kanisani baada ya kubeba mimba, na kumbe mimba ni yake, na sababu hauna voice, you are very low, you are very low, hauna sauti, hauna voice. Na mchungaji amezingirwa kama president, amezingirwa pale mbele kama president na makombora ya wanaume walio na nguvu, hauwezi ukaongea na watu wakwario kahorio gukiri mundu wi guku werirwo ukageria uge nguhorie. Wakati ambapo utakuwa umesimama mbele yao umeshindwa la kufanya, usibishane nao kimaneno, usisemezane nao kimaneno. Wacha Bwana ambaye anaishi mbinguni, wacha Bwana ambaye ni mtakatifu, wacha Mungu aliye wa uwezo. Ukiwa umesimama mahali pale, automatically God will give you only one word ambayo itapatilisha mambo haya yote, ambayo itageuza mambo haya yote. Bwana atakupa only one word. You only need one word from God, ndiposa mambo haya yaishi na Bwana awanyamazishi. Wakati ambapo watu wanafikiri umefilisika, tumeshirĩtie nĩ ũharĩte, umefilisika. Wewe wapee kazi ya kuongea, wapee maneno ya kusema, wapee tu juhudi za kuendelea kusema. Ndakwĩrire ona ũngĩkona, when you see your enemies they are so silent, hawaongei kukuhusu. Eh? Ũngĩkona thũ ciaku itiraria ũhoro ũkwĩgiĩ, thiĩ wĩhake mai ma ng'ombe mwena ũmwe, mathi makĩaragia ndeto ciaku. When they keep on talking, God will only give you one word ambayo itawanyamazisha. Penina alimdhihaki sana, alimdhihaki sana Penina. Penina, Hana alimdhihaki, Hana alidhihakiwa sana na Penina, lakini Hana yeye mwenyewe alipiga magoti, hakujitetea, hakurusha maneno, na katika ile hali Mungu alimpa only one word, akampa mtoto na akawa ndiye mkuu kuliko wale waliozaliwa na Penina. There is God in heaven. Watoto ambao walizaliwa na Penina sijawasikia Biblia, sijawasikia, lakini aliyezaliwa na Hana, yey, Samueli nabii. Waliozaliwa na Penina wako wapi? Let me tell you, kuna kitu kimoja Bwana anakifanya, silencing your enemies, silencing your wasters. God is going to silence them with only one word. Kiugo kimwe. Njarĩria kiugo kimwe, njarĩria kiugo kimwe tu, kiugo kimwe ta ya tigũtũra ũmenyere. Nakwambia only one word. Si ni Biblia imesema, sio mimi. Imesema hivi. Tulikuwa mstari wa 19. Lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri mutigeciracirie. Kwanza Biblia imeandika mara mbili, msifikiri fikiri vile ambavyo mtasema. Wakati ambapo umepelekwa mbele ya wazee na mume wako amekupeleka mbele ya wazee wa kwenu, amesema mimi huyu bibi yangu hazai, nataka nimtupe. Wakati ambapo atakutupa, utaolewa na mzee mwingine, na hautamaliza mwaka kabla ya kuzaa. Only one word. Hautanyamazisha kwa maneno, utawanyamazisha kwa mtoto mapacha mkiwa mmebeba.
Watoto mapacha hivyo, ukienda kliniki, Mungu aliyemfanya Hana, Mungu aliyemfanya kwanza Sara, wacha nitumie Sara. Mungu aliyemfanya Sara, nitatoa wapi mti? Siuletee pale mti, Francis. Let me preach here. Let me teach you something that you don't know. Mungu ambaye alimbariki Sara. Sara kulingana na mahesabu ya watu, kulingana na hesabu ya wanadamu. Na ndiposa nakuambia msaada wako hauko katika wanadamu, msaada wako uko katika mikono ya Bwana. Na jijui jambo hili nimelifanya namna gani, mara ngapi nimelifanya, sijui nimelifanya namna gani, mara ngapi jambo hili, nikijaribu tu kukuhimiza katika moyo wako, nikijaribu tu kukuhimiza. Bwana asifiwe sana. Waliongea sana kuhusu Sara, kuhusu Sara. Ni nyanya mzee, amekunjamana uso, hiyo miba yake matiti sasa imekwisha anguka, imelalia tumbo, hata saa lini? Ngai, andũ magwĩkagĩra mathabu hatarĩ. Rĩmwe no nyende ũkorwo ũtarĩ ho ũigue ũrĩa andũ maugaga igũrũ rĩaku. Yeye alikuwa na mkongojo, maana alikuwa nyanya, alikuwa na mkongojo kama hii. Sasa wao wamenena, kumbe hawajui Mungu ameshatembea kwake na akasema ya kwamba amekata kauli ya kumfurahisha. Amekata kauli ya kumfurahisha. Maana maandiko inasema alicheka sana. Maandiko inasema hivi, sikia neno la Bwana. Wakati moja akabeba mimba. Alipobeba mimba, sikia nikwambie, alipobeba mimba akabeba ile kiondoo wanabebanga. Ngoja nikuonyeshe maneno. Sara akabeba kiondoo. Ile mama wanabeba kiondoo. Kabeba kiondoo namna hii. Inua kidogo, inua kidogo Francis. Bwana asifiwe. Inua tena hapo. Akabeba kiondoo kama vile wamama wanabebanga kiondoo. Hata yeye hajui alikuwa naenda wapi. Hajui venye alikuwa anasikia kwa mwili. Akabeba akaenda mpaka kwa mlango ya hospitali. Alipoenda, unaona ni nyanya mzee, ako na kiondo, ako na nduma, ako na vitu mingi sana amebeba. Akaenda pale watu wanaenda kuchukua kadi. Akaandika jina yake Sara wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Akaenda kwa laini kashote, akapanga laini kwa kashote, akaingia kashote. Wakamuuliza unasikia nini? Sara akawaambia nimekuwa nikitapika kila asubuhi, natapika tapika, nikisikia harufu ya kitunguu natapika. Daktari kwanza akachanganyikiwa, akamwambia unasikia harufu ya kitunguu? Eh. Unachanganyikiwa? Eh. Wacha nikuitie daktari mkubwa. Daktari mkubwa akakuja akamwambia, mama, umesema ni nini? Ama ulikuwa unaenda bank kuendea pesa za wazee? Kasema wewe usinibebe ujinga, mimi najua banki mahali pesa ya wazee inaendewa na ninajua hospitali. Sasa nimekuambia, nimekuwa nikisikia harufu ya kitunguu natapika, na kuna wakati mwingine sitaki kuona mzee yangu, na kuna wakati mwingine nasikia kitu inacheza kwa tumbo, sijui ni kitu gani. Daktari mkubwa akamwambia mama, kuja. Akampima moyo, uko sawa. Akapimiwa mkojo, uko sawa. Akapimiwa haja kubwa, hana malaria, hana blood pressure. Wakamwambia ngoja kidogo. Unaona ile room, ile line iko pale ni ya wamama wale wako namna hii, nataka uende hapo. Akaenda akapata wasichana ma.com wamebeba mimba, akapanga laini. Wakamuuliza unataka nini hapa? Wakawaambia ya kwamba nimewaangaliwa magonjwa yote na haipatikani. Hapa ni kwa kufanya nini? Wasichana wakamwambia hapa ni mahali ambapo wamama wanazaa. Hey, akaingia ndani. Alipoingia ndani, daktari aliyempata akaguza, akasikia mtoto anacheza. Dakika hiyo hiyo wakampeleka kwenye labor room. Nataka kusema namna gani? Watu wanaweza angalia miaka yako wakakosa tumaini na wewe, wanaweza kukuangalia wakakosa wakaona ya kwamba haupai kubarikiwa wala kuinuliwa. Nimekuambia hivi, kuna neno moja ambalo Bwana ananena juu ya maisha yako litakalo wanyamazisha wale ambao wamekuzunguka. Mungu wa Sara yuko. Whatever you need, Utatokelezea tu kwa mkongojo, utatokelezea tu kwa mkongojo. Listen to the word of God. Kuna kile ambacho Bwana amekiweka, kuna kile ambacho Bwana amekiahidi. Wacha kukimbizana na baraka za watu. Wakati wako wa kuzaa, hata kama utakuwa 90 years, there is God in heaven ambaye Bwana huyu habadilishwi na watu na mawazo yake haiwezi kagairishwa na mtu yeyote yule. One word, unanyamaza. Kiugo kimwe. Walikuwa wanaona nyanya, mwana gacucu, mona gacucu, mambire kumutuma nginya scan, wakamtuma scan ya masiku ile, wakaangalia mpaka ikaandikwa kwa Biblia, maana kwa magazeti haingetoshea, haingetoshea kwa Google, haingetoshea kwa Twitter, iliandikwa kwa Biblia ili kuhimiza siku ya leo. Hebu nisikuambie kitu kimoja. Kigogo ko nikiamenyaga kunguru, kama kunguru angekuwa anajua ya kwamba anaenda kulisha mtumishi wa Mungu Elijah, kunguru magogo maria mangi matingiarĩ na thayu, magogo maria mangi matingiarĩ na thayu. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wakati wako unakuja. Maandiko imesema atanena tu neno moja, wakati ambapo utakuwa umekosa njia, wakati ambapo umekosa tumaini, wakati ambapo umekosa mwelekeo, ndiposa malaika watapita kwako na kuna kitu watakuahidi, na kile watakuahidi utakapokishika kwa mkono wako, oh, your enemies are going to be silent because there is in God in heaven. Wale walikutumia wakikusaidia ati watapata makaratasi ya kuisha ng'ambo, wakalala na wewe, wakakutumia kama kitu kibaya, watalipa yale mambo, watayalipa yale mambo, because God will give you those papers and God is going to silence your enemies. There is God in heaven. Kuna Bwana mbinguni. Kiugo kimwe tu nikio urabatara kuma kanua-inĩ ka Ngai. Hallelujah. Neno moja ndilo unalohitaji kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Kwani masaa iliisha na mniambii Bwana, wapendwa. Only one ni word ndio unaohitaji kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha tuombe, niite mama aliye hapa tusalimie, na afu nitaita Francis atusalimie na mambo yatakuwa mazuri, maana nimeona muda wangu umesonga kusonga. Baba, katika jina safi la mwanao Yesu Kristo, tunakuinua, tunakuabudu kwa wema na utukufu wako. Uinuliwe, utukuzwe, uheshimiwe milele hata milele. Asante sababu ya neno lako. Kwa kweli Baba umetulisha, kwa kweli Baba umetunenea. Wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa ahadi, wewe ni Mungu wa agano. Jina lako likatukuzwa, jina lako likainuliwa, jina lako likaheshimiwa milele na hata milele. Bwana tusaidie vile ambavyo maandiko imetuambia na vile ambavyo umetufunza Baba, tunajua ya kwamba uko nasi na hutuachi. Baba, tunajua ya kwamba baraka na utukufu ziko nasi na hutuachi. Utukuzwe, uinuliwe, uheshimiwe milele na hata milele. Bariki yeyote ambaye amesikia sauti ya neno lako siku ya leo, mpaka wageni ambao pengine siku ya leo wametutembelea. Baba, naomba uwabariki, naomba ubadilishe njia zao na maisha yao. Wameshindwa kujitetea, umesema ya kwamba tusijitetee, tusifadhaike huku na huku, lakini Bwana umetuambia ya kwamba katika ile hali tu tukiwa tumesimamishwa mbele ya kesi, utatupa neno moja litakao kuja na ushindi. Shindania wapendwa hawa, uwainue na uwatendee mema, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusema amen. Kama uko hapo umesikia hilo neno, hebu sema amen, amen, amen. Make sure umeandika amen, amen, amen if you are listening to the word of God. Nataka nimkaribishe huyu dada, mimi hata simjui jina lake. Aliniambia pastor, nilikuwa nimeingia katika maombi. Akuja atusalimie, atuambie jina lake, najua Bwana atatubariki, atatutenda mema. Karibu my sister. Na mimi naona wewe ni mfupi kweli kweli, sijui kama kamera itakuona. Simama pale, simama tu hapa. Angalia hiyo kamera. Kuna watu wengi sana hapo wanakusikiza.
Okay. Kwa majina naitwa Sara Mugure kutoka Gego na sijaokoka. Ningetaka kupokea Mungu siku ya leo.
Amen. Ongeza sauti.
Ninaitwa Sara Mugure kutoka Gego na mimi ni mama na sijaokoka, ningetaka kuokoka siku ya leo.
Amen. Ulitoka wapi ukikuja hapa? Ama mahali hapa ulipajua namna gani?
Jana nilikuwa natoka Kitamayo, sasa nikipita kwa barabara ndio nikasikia watu wanaomba hapa kwa hii mti. Nikasikia roho ya Mungu inanihimiza tu nifike hapa siku ya leo. Na ndio maana nikatoka kwangu leo asubuhi, nikafika mahali hapa saa 5 Nikakaa pale kwa barabara nikamgoja.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Umesema ungependa kuokoka.
Ningependa kuokoka.
Na sababu Pastor Triza Thuo na kuona hapa, na mimi nahubiri bali sana Thika. Huyu mama atakapookoka nitamwelekeza mpaka kwako kanisani. Uko na simu?
Niko na simu.
Atanipea namba yake Pastor Triza juu nakuona hapa. Nitakupa namba ya huyu mama. Kanisa la Pastor Triza liko hapa Kiambu, mahali ambapo utahudhuria kwa urahisi, maana tunahubiri injili moja na tunaenda mbinguni moja. Mimi sinanga shida eti huyo ameokoka ameenda hapa. Hapana, haja yangu ni mtu afike mbinguni. Nataka nikuombee uokoke. Umesema ni Sara. Sara nani?
Mugure.
Kumbe nilikuwa nataja Sara na uko hapa. Haya, umekata kauli ya kuokoka.
Nimekata.
Sema, Bwana Yesu, nimeja mbele zako.
Bwana Yesu, nimeja mbele zako.
Mimi Sara Mugure nimekata kauli ya kuokoka.
Mimi Sara Mugure nimekata kauli ya kuokoka.
Baba, nisaidie.
Baba, nisaidie.
Nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba nimeachana na dhambi na njia ambazo nilikuwa nazifuata.
Nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba nimeachana na dhambi na njia ambayo nilikuwa nazifuata.
Yesu, nimekupokea.
Yesu, nimekupokea.
Futa jina langu kwenye kitabu cha dhambi, kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha dhambi, kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kutoka leo nimeokoka na nimeamini ya kwamba Yesu alikufa sababu yangu.
Kutoka leo nimeokoka na nimeamini ya kwamba Yesu alikufa sababu yangu.
Ee Bwana, nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema ni asante sababu ya Sara ambaye Bwana umemuokoa siku ya leo. Asante kwa wema wako na utukufu wako. Kwa hakika hii ni madhabahu uliyoipanda Bwana. Natangaza neema juu ya maisha yake na juu ya wokovu ambao Bwana umeutia ndani yake. Baba, ninaomba malaika wasaidizi wanaoshuka na kuandamana na wapendwa wa Bwana, wanaoshuka na kuandamana na watu wako Jehova, wakaandamane na Sara Mugure kuanzia siku ya leo kuendelea mbele. Wacha utukufu wako, wacha neema yako, wacha ushindi wako Bwana ukaandamane pamoja naye. Marafiki wote aliokuwa anatembea nao wa kumfuata nyuma, kumrudisha nyuma, Bwana tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza neema, twatangaza utukufu, twatangaza kibali. Natangaza malaika Bwana watakaompa nguvu ya kuendelea na wokovu huu Bwana, wakashuke, umpe nguvu, umpe kibali, umpe uwezo, umpe neema. Bwana, naomba ukamshindania, sababu una nguvu, una uwezo na hata una mamlaka. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Bwana akubariki. Sasa nataka usalimie kanisa umekuwa umeokoka. Unajua bereni huko umeokoka. Sasa leo umeokoka, uwasalimie sasa ukiwa kiumbe kipya na Bwana atakubariki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi siku ya leo kwa kuwa nimepokea Bwana Yesu kama mlinzi wa roho yangu.
Amen. Oh yes.
Nitakuwa nafuata maagizo yake na nitakuwa naenda kwa kanisa.
Amen. Amen.
Nilikuwa nimezingirwa na mapepo ya shetani.
Amen.
Hata wakati nilikuwa najaribu kuomba usiku, kitu ilikuwa inanikujia maombi inaisha.
Mm-hmm. Oh yes.
Lakini kutoka siku ya leo Mungu atanijazia nguvu, nitakuwa naomba na tutaendelea na kuomba sana.
Amen.
Then nizidi kuombea nyumba yangu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akubariki akutende mema mema. Keti pale. May the God bless you.
Amen.
Hallelujah. Ni vizuri wapendwa kuweza kufuata maagizo ya vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuangazia ukayatenda. Mchungaji Pastor Triza Francis, utachukua namba ya Sara, alafu baada ya kuichukua Mchungaji Pastor Triza, nitakupa namba ya mama huyu ndiposa tuweze kumfuatilia na ndiposa kila wakati akuwe akiingia kanisani na akuwe akiliabudu jina la Bwana, kwa sababu ni jambo la busara na ni jambo la utukufu. Nataka ushangilie Bwana mahali uliko. Oh, nataka ushangilie Bwana, kuna mtu ameokoka. Wakati mtu anaokoka usirelax hapo. Ehe, we sema amen. Kuokolewa sio jambo la kawaida wapendwa. Ni wengi sana wamefungwa lakini wamekataa kuokoka. Kwa hivyo nataka umshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Seme haleluya. Wamama mkubatie Sara, wasichana mkubatie Sara, wazee tumsalimie high five in the mighty name of Jesus. Na jambo litakuwa jambo mzuri na litakuwa jambo la baraka katika jina la Yesu Kristo. Maina Francis, nataka ukuje usalimie kanisa na uendelee kutualika kwenye harusi, halafu nitakuja hapa nitamalizia na Bwana atakubariki. Watu wa YouTube, God bless you, we love you so much.